Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa YouTube channel ya Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwaletea habari za huzuni kubwa na masikitiko ambazo zimetupata kama Dayosisi ya Karagwe. Jana siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 majira ya jioni yapata saa 2 tulipokea taarifa za kushutua ya kwamba rafiki yetu kipenzi, rafiki wa dayosisi hii, ndugu yetu Baba Askofu Chediel Elinaza Sendoro wa Dayosisi ya Mwanga ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ameitwa mbinguni. Amefariki katika ajali mbaya ya gari ambayo imeyachukua maisha yake. Kwa njia ya taarifa hii napenda kuwaomba wanadayosisi ya Karagwe kuungana pamoja kuiombea familia yake, dayosisi yake na kanisa zima. Na kwa njia ya taarifa hii napenda kupeleka salamu zangu za pole kwa mzazi wake Baba Askofu mstaafu Elinaza Sendoro, askofu mstaafu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam, kwa kuondokewa na mtoto wake kipenzi sana. Kwa njia hii pia nipeleke salamu za pole kwa familia yake binafsi, mke wake Meristera pamoja na watoto Erika na Eric. Mungu awape faraja na awafunike kwa huruma yake. Kwa njia hii pia nipeleke salamu za pole na za rambirambi kwa msaidizi wa askofu Dini Msangi pamoja na wanadayosisi ya Mwanga kwa kuondokewa na askofu muasisi wa dayosisi ya Mwanga. Na mwisho, si kwa umuhimu wala kwa ukubwa, salamu zetu pia ziende kwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa, Baba Askofu Malasusa. Yeye ameungua kwapa zote mbili, kwanza kwa kufiwa na mmoja wa maaskofu wake, lakini pia tunafahamu Baba Askofu Chediel Sendoro kwa uasili wake wa utume ni mwanadayosisi ya Mashariki na Pwani, Dar es Salaam. Sote tuungane katika kumwombea Baba Askofu ili akapumzike mahali pema peponi. Baba Askofu Chediel Sendoro nimemjua muda mrefu, na yeye baada ya kuwekwa wakfu kuwa askofu miaka 8 iliyopita alituma barua kwa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Karagwe akiomba Dayosisi ya Karagwe iwe mlezi, iwe rafiki wa dayosisi mpya ya Mwanga. Dayosisi ya Karagwe ilikubali, lakini baadaye walitokea watu ndani ya halmashauri kuu na kupitia wajumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi yake waliosema tuunganishe na dayosisi mama iliyoizaa dayosisi ya Mwanga, yani dayosisi ya Pare. Kwa hiyo kwa njia ya pamoja tukaunda umoja wa ushirikiano wa utatu kati ya Karagwe, Mwanga na Pare. Ikafanyika ziara ya kwanza ya wachungaji wote wa dayosisi zile katika dayosisi ya Karagwe, wakatawanyika katika sharika zote. Ilikuwa ni ziara nzuri iliyoleta uponyaji katika mioyo ya watumishi hao wa Mungu. Na tangu hapo tumesimama pamoja tukishirikiana katika matukio magumu na mepesi ya furaha na huzuni. Tumealikana katika mikutano mikuu yetu yote, makundi mbalimbali yametembeleana, lakini cha msingi sana tumeshirikiana tunapowapokea na kuwabariki wachungaji wapya Kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kupitia dayosisi hii, nikiagizwa na Mungu katika tendo hili, ninakupa huduma takatifu ya uchungaji katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ameshiriki kubariki wachungaji hapa, nimeshiriki kubariki wachungaji Mwanga, tumeshiriki kubariki wachungaji katika dayosisi ya pale. Kwa hiyo huu ni msiba wetu. Katibu mkuu nimemwelekeza apeleke taarifa kwa sharika zote za dayosisi hii na majimbo na vituo ili kujitokeza kwa wingi kuleta michango ya rambirambi ili isaidie dayosisi ya Mwanga katika kupunguza makali ya kutunza msiba huu mkubwa wa kufiwa na askofu wao wa kwanza tangu ianzishwe. Dayosisi itawakilishwa na ujumbe wa watu 15 baada ya tarehe ya mazishi kutamkwa. Tutakuwepo kuomboleza, kulia na wanautatu wote pamoja na kanisa zima. Baba Askofu sasa hayati Chediel Sendoro, ukiacha habari ya utatu, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Urafiki wetu wa kuangalia tofauti ya umri wetu hutokea mara chache sana, ukampenda anayekupenda. Lakini kupitia urafiki wetu na Baba Askofu Chediel Sendoro niliona kwa uwazi, nilimpenda na alinipenda. Na kipimo cha kupendana kwetu ilikuwa ni kuambiana mambo ambayo hatuwezi kuambiwa na watu wengine. Kwa nimempoteza rafiki, nimempoteza mdogo wangu, nimempoteza mtani wangu, nimempoteza mtu aliyekuwa karibu. Wanadayosisi ya Karagwe wamempoteza mtu ambaye walikuwa wanaweza kwenda kunishtaki mimi kwake. Mungu awafariji, Mungu aitunze familia yake, Mungu aisaidie dayosisi ya Mwanga katika majonzi haya. Njia ifunguke ili utume wa kazi yake aliyouanzisha na kumkabidhi Baba Askofu Chediel Sendoro uweze kusonga mbele. Asanteni sana. Mungu awafariji nyote. Amina.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.